Kutolewa, eh? Kumbe muda kwamba wewe usifanikiwe, wewe usifanikishe, basi utaona jana, halo, kama ni leo, na mwaka juzi kama ni mwaka kesho, kwa sababu usimamizi ule unakupangua fahamu zako zote na kukupeleka kwenye shida nyingine ya wewe usiweze kufikiria jinsi ya kumshinda shetani. Jambo hili ndivyo lilivyo, na dini hazikuwa zinatutahadharisha juu ya mambo haya, zilituambia mambo mengine, hazikutuambia tuchukue tahadhari na vitu kama hivyo. Sema amen, na mpatie jirani yako mkono, mwambie uwe makini. Sema amen. Uwe makini, sema amen. Uwe makini, sema amen. Lakini pindi, haleluya, unapokuwa umejua, na hapo sasa neno la Mungu linasema laana isiyo na sababu haitokukamata. Sema amen. Sema amen. Laana isiyo na sababu haitokugusa kamwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tuliingia kwenye matatizo kwa sababu dini haikututahadharisha ya kwamba kuna watu wabaya kuliko hata shetani. Eh? Wabaya kuliko hao ni watu gani? Wachawi. Dini haikusema kwamba kuna watu wabaya, hao sio mashetani. Halo? Hao sio nini? Tena hao ukiwakemea kesho mko nao. Ukisema ni loga wanakupeleka mahakamani. Na wanasema hakuna uchawi duniani, si ndio? Na hakimu kwa sababu dini imemwambia hakuna uchawi duniani. Eh? Tanzania inasema hatuamini nini? Waliwapunguzia masharti wachawi. Umeona eh? Halo? Yawezekana waliokaa kwenye kutengeneza amri hiyo, sheria hiyo, walikuwa ni watoto wa wachawi. Kwa hiyo hawawezi kuipatia nafasi ya kwamba uchawi uaminike. Lakini je, wakikamata mchawi hawampeleki polisi? Wanampeleka polisi kufanya nini? Kumwokoa tu, msimuue. Alafu wanamwachia wachawi. Na wakaona waipatie nafasi hiyo sheria isiweze kuonekana kama vile Mungu anavyosema ya kwamba msikubali mchawi afanye nini? Aishi. Lakini serikali ikasema hatuna imani na hiyo. Halo? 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 Kama dini ingetufundisha mapema tungechukua tahadhari. Haleluya. Na watu wamelogwa wako kanisani. Watu wamelogwa wako wapi? Watu wanalalamika, wanasema nina mtoaji wa zaka mzuri, lakini ninaona vitu vyangu vinaisha. Niangalizie nabii kama nimelogwa. Halo? Halo? Yawezekanaje laana isiyo na sababu ikukamata? Kuna tatizo lilogo. Sema amen. Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali chatuonyesha kabisa kwamba laana zipo, lakini kuna laana yenye sababu na laana isiyo na sababu. Na leo tunakwenda kuvunja laana iliyo na sababu, itavunjika, na laana isiyo na sababu na yenyewe itafanya nini? Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mithali 26. Mithali 26 mstari wa B C. Halo? Mstari wa B C. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sema amen. Sema amen. Yawezekana ulipigwa na laana hata isiyo na sababu. Yawezekana ulipigwa na laana hata isiyo na kichwa wala miguu. Lakini kwa sababu haukuwa na mtu wa kukuelekeza, leo unapata wa kukuelekeza, na uelewe ya kwamba laana isiyo na sababu haipaswi kumpata mtu. Sema amina. Hata ile isiyo na sababu isiwe juu yako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Halo? Mtu anasema ulaaniwe, alafu Kumbe amesema ubarikiwe, si ndio? Yeye amlanie Israeli atafanya nini? Lakini ambarikie atafanya nini? Nani amebarikiwa? Haleluya. Israeli, mtu anayemcha Mungu. Ndio maana nasema kadhalika laana isiyo na sababu haitokupata. Sema amen. Umekuwa kwenye dini kila siku laana zisizo na sababu zinakupata, lakini nataka nikutangazie hata ile iliyokupata kwa sababu leo tunaitoa na utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. Hata ile yenye sababu, hata ile yenye sababu, sema hata ile yenye sababu leo haitokaa juu yangu, leo haitokaa juu yangu. Hata ile isiyo na sababu haitokaa juu yangu, haitokaa juu yangu. Sema amen. Sema amen. Kama dini ingetufundisha mapema ya kwamba jamani, laana yatokana na hili na mpaka wa laana ni huu, watu wengi wasingekuwa kwenye vifungo sana. Watu wengi wangekuwa huru. Sema amina. Watu wengi wangekuwa huru. Sema amina. Haleluya, haleluya. Lakini utaona wametuma laana. Laana wamezitumaje? Wametuma mapepo ya wewe kutokufanikiwa. Halo? Halo? Wamegundua unafanya kazi, wametuma pepo la laana. Hata kama ukipata mshahara unaenda kununua hata usichotaka, mara unanunua hiki, mara unanunua hiki, kufumba na kufumbua, pesa imekwisha. Laana imefanya kazi kwako. Lakini tukikemea, kitakachotoka ni pepo la laana, na laana imekwisha. Sema amen. Sema amen. Tukikemea, haleluya. Kama ulilogwa, haleluya. Wewe wakati tunasikia sisi joto, wewe unasikia baridi, kitakacho kutoka ni pepo na joto utaanza kuisikia katika jina la Yesu. Haleluya. Kama tunakemea pepo la wewe lililokuzuia kwamba usikamate 5,000 wala 10,000, likiondoka pesa zinaanza kukutafuta wewe, wala sio pesa. Sema amen. Biblia inasema kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia, umelogwa hata na majini mengine, majini mengine yalikuwa na landalanda, yanapita tu yakakuvaa. Yalipoona kuna majini mengine na mengine yakajiingiza humo. Halo? Mengine yakakuletea ugonjwa huu, mengine yakaongeza ugonjwa huu. Yale yaliyokuwa yameleta kansa, yale yaliyotarajia kuleta kwako HIV, yale yaliyotarajia kwa mapepo, majini yanasema usiku, nenda kapime wewe unaumwa HIV. Unaenda kupima unakuta. Unafikiri umempata wapi? Ni nini? Mashetani yamekuletea na akakushauri nenda kapime. Na kesho kutwa unasema, nabii, unajua mimi nikiota kitu kinakuwa. Halo. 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 Sema amen. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Wanakutumia wasimamizi wa kijini. Wanakwambia usiku kwenye ndoto unaumwa, nenda kapime, na unaenda kupima kwa ushawishi wa mapepo. Na ukipima tu, hata kipimo hakijakaa sawa, umeshaonekana. Kumbe ni wachawi wameweka pepo la usimamizi wa wewe kukonda. Na ninapolikemea kama pepo la kukonda, pepo la kukonda linatoka linapiga kelele, kwa sababu linajua tabia zake ni kukondesha watu. Tabia zake ni kuaibisha watu wajiharishie hapo hapo. Tabia za kwake ni kufanya watu wakongoke hata mifupa. Tabia za pepo hilo ni kuonekana watu hawawezi kubeba kitu chochote, wanakuwa madhaifu. Tabia za pepo hilo ni kuhakikisha limemlaza mtu kaburini. Lakini tunakwenda kinyume katika jina la Yesu. Siku ya leo wasimamizi wote waliotumwa na laana zote walizotamka zisizo na sababu na zenye sababu, leo laana zote zenye sababu na zisizo na sababu kule. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Na kwa sababu laana zisizo na sababu zinajua kama kuna shida ziko na wewe, ukipata mshahara zinaelewa tarehe ya mshahara, yale mapepo yanajua kwamba huyu anakaribia kupata nini? Mshahara. Inaanza kuleta magonjwa kwa ndugu nao wapenda, kwa watoto nao wajali, kwa watu wa karibu, mama, baba, ili kwamba wewe upate nini? Zile hela ziende wapi?
Kutibia. Zikiisha hela, hata hawajatibiwa vizuri wanapona, alafu zinakungoja mwisho wa mwezi mwingine. Halo? Mshahara ukipanda zinapandisha matatizo. Mwambie jirani yako, mshahara ukipanda zinapandisha hata matatizo. Hii ni kazi ambayo wanaweka wachawi. Halo? Kama tarehe ya mshahara inakaribia, wale unaowapenda wanaanza kuwa na mawasiwasi. Mara unasikia tu mtu amekufa, pupu amekufa jamani, mbona alikuwa haumwi? Mwezi huu unahudumia waliokufa, kesho kutwa wagonjwa, siku nyingine umepoteza pochi, siku nyingine umepoteza simu, siku nyingine mfagio nyumba umepotea, siku nyingine kufuli imevunjika, siku nyingine kitanda kimeporomoka, siku nyingine nguo ya muhimu ya kwenda kwenye sherehe hauna, siku nyingine anakuja agent nyumbani kwako anasema lazima ushone sare, kama hautosona sare hii hautaenda kwenye sherehe. Unapunguza pesa, unapeleka pesa, unachanganyikiwa wewe, wanakubadilishia tu. Kumbe ni wale wasimamizi. Leo wanasema wiki jana ilikuwaje? Mama yake alikuwa anaumwa. Wiki ijayo, halo, anauma mtoto wako. Mara anavamiwa na upepo, wakati analala pazuri, analala kwenye godoro zuri, anavumiwa na TB, unaanza kuhangaika naye. Kumbe ni mapepo yale yaliyopewa kusimamiwa kwamba wewe usiendelee, yanakubadilishia tabia tu. Mara leo yanavunja hata kufuli, yanavunja hata kufuli. Halo? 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 Hata mwizi hajawahi kuiba, naanzia kwako. Unakuta pesa imeenda, simu imeenda. Hata simu ilikuwa haigomi, mara kidogo tu inagoma. Unaanza kusema simu feki kutoka China, kumbe ni lile pepo linalosimamia, ili mradi tu hela yako waichukue. Halo? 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 Nikiona lile pepo mambo yanakwenda, linavunja mchumba. Mchumba anajiba, yani linatoka kwako linarukia kwa mchumba, linasema sikutaki tena, wala wewe hufai kabisa. Halo? Halo? Furaha yako inafanya nini? Inakauka. Halo? Halo? Sana ili pumzike, unaenda sasa kuangalia wazazi ili punguze mawazo, na hela ile inaenda inakubadilishia tu. Hata kama haujapanga safari, unasikia kwamba nimewakumbuka wazazi, kumbe ni kwa sababu ile pepo linakwambia enda kawasalimie wazazi, hizo hela ipungue. Halo? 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 Hawa ni wasimamizi wabaya. Nani ananielewa? Mnanielewa? Wanakubadilishia tu, wanakubadilishia tu. Halo? Acha nikwambie, watu wamekuwa wanabadilisha hata nguo zinawaruka, zinawabana, wanakuwa wanene, kumbe ni pepo. Au wanakonda, kumbe ni pepo. Sasa ukikonda si unapunguza nguo. Ukirudi kwenye mwili wako inabidi zile uziache tena, umpatie mwingine. Wewe unaendelea kusafa mwaka kwa mwaka, mpaka nyumba haujengi, kiwanja haufikirii, kwa sababu wanakubadilishia. Hello? Wanafanya nini? Muulize jirani yako, unaelewa? Muulize jirani yako, unaelewa? Sema amen. Sema amen. Muulize jirani yako, unaelewa? Kama unaelewa piga makofi kwa Yesu Kristo. Kule kwenye dini hawakuwa wanatuambia hayo. Na ndio maana tumejikuta tunaanza kutafuta msaada, tumeanza kuzeeka. Halo? Halo? Hawawezi kutuambia kwa sababu hata wao hawafikiri kufungua watu. Lakini sisi tunaokusudia kuwafungua watu lazima tuwaeleze wasimamizi wanatokana na nini. Sema amen. Sema amen. Haleluya, sema amen. Haleluya, sema amen. Hello. Unaweza kuwajua wasimamizi. Kitabu cha Danieli. Sema amen. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matowashi Akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hao hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona ya kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Sema amen. Sema amen. Wajua kani ya kichawi ndiyo ya kiganga. Halo? Haiwezi ikawa bora sawa sana mtu aliyemwamini Kristo na Bwana Mwokozi wake. Haleluya. Haiwezi kalingana na mtu aliyeamini katika Kristo Yesu. Sema eh? Hatuna hela sasa hivi, wakati tunangoja neema, tunavaa mitumba inatukaa vizuri kuliko wao. Piga makofi mbele za Bwana. Hata macho ya mfalme yaliona ya kwamba watu hawa ni bora mara 10 kuliko wale waliokuwa wanakula chakula kizuri, waliokuwa wanavaa mavazi mazuri, waliokuwa na usimamizi mzuri. Lakini Danieli wakikubali kusimamiwa na Roho wa Bwana, wakaonekana wametakata, wakaonekana wana hekima, wakaonekana wana maarifa, na maarifa hayo yakawafanya wazidi kujua stage by stage, kwa sababu stage zingine zilikuwa bado ziko mbele yao, ya kwamba hawatomtumikia zaidi. Halo? Hawatomtumikia zaidi. Mfalme alikuwa na utumishi wake, akitaka wasujudie sanamu. Amen? Kwamba ni sehemu ya utumishi, lakini wao wakasema hatutasujudia sanamu kwa sababu tunaye Mungu. Sema amina. Tunaye Mungu, sema amina. Na mfalme akakusudia kuwaweka katika laana. Halo? Akatuma laana isiyo na sababu, akawatupa katika tanuru la moto. Kumbe laana ile haikuwa na sababu, na kwa kuwa Mungu anajua laana isiyo na sababu haitompata mtu wake, Danieli akatupa kwenye tanuru la moto na wenzake, lakini hawakupatwa na laana ile kwa sababu haikuwa ya kwao. Simama katika Mungu, laana isiyo na sababu haitokupata, wala mikosi isiyo na sababu haitokupata, wala shida zisizo na sababu hazitakupata, mawazo ya wachawi haitakupata, wala shughuli za wachawi hazitakuwa juu yako, maana Bwana anajua. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Walijua ya kwamba ziko hatua, ziko hatua. Kuonekana ni bora mbele ya mfalme haitoshi, bali walitaka kuonekana bora mbele za Mungu. Maana ukionekana ni bora mbele za Mungu, na mfalme atakubali, akatae sikatae. Sema, sema amen. Lazima kuzingatia na uwe makini katika usimamizi. Yawezekana usimamizi na kuwazisha ya kwamba sasa mtaji huu ukiisha na wewe ujiue. Hapana, sio wewe, ni ule usimamizi wa kipepo walioweka ndani yako. Uliposimamiwa tayari maisha yalipoharibika, hata mtoto alianza kukuuliza maswali. Hivi kwa nini uko Dar es Salaam? Ulifikaje Dar es Salaam? Ulikuja na nani Dar es Salaam? Halo? Halo? Wanakuuliza Dar es Salaam ulikosea nini? Uliza jirani yako. Kuna watu wana maswali na Dar es Salaam ulikosea nini? Hello. So, haleluya. Wanaanza kuuliza hivi Dar es Salaam hapa una bahati mbaya nako eh? Halo. Mtu wa Mungu, utakuwa na bahati nzuri mahali hapa kwa sababu laana zisizo na sababu hazitakupata katika jina la Yesu. Sema amen. Laana zisizo na sababu wanazoziweza kwa wasimamizi. Walimkamata Danieli na wenzake wakawatupa kwa usimamizi mkubwa, lakini walipowatupa ndani ya moto, wale waliowashika ndio walioungua, waliotupa tanurini hawakuungua kwa sababu hawakuwa na laana yoyote. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na Yesu hauna laana. Amen. Ukisimama na Yesu hauko na laana. Amen. Wala laana haitopata nafasi. Sema amen. Wala mipango ya laana haitopata nafasi. Sema amen. Na bahati nzuri, neema ya Mungu, kanisa hili liko asubuhi hadi usiku kuwaombea Watanzania. Haleluya. Na nabii mwenyewe yuko makini, anaombea. Wala hata mje 600 wote mtawekewa mkono. Haleluya. Laana isiyo na sababu haitowapata. Nimeona kuna watu wamekuja hapa nyuso zimekunjamana kwa sababu wana laana. Lakini laana zimetoka, wote wanacheka. Sema amen. Sema amen. Kadhalika laana isiyo na sababu usikubali. Amen. Kwa sababu laana Inamkamata mtu aliyemwacha Yesu. Ukimwacha Yesu, halo, hata kama mpake mafuta. Walioyatuma, walioyatuma wapate kukatwa na majini makata. Laana yoyote iliyotumwa juu yangu haina sababu. Piga makofi mbele za Bwana. Watu hawa mganga mmoja anakuja anasema, unajua umesoma, umetembea nchi nyingi, lakini waganga wote wote wamepotea. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sinaanza na nje.
Pepo uliyetuma kusimamia juu ya paji ya mtu huyo. Jamani, unasikia usimamizi? Asifanye nini? Asipone. Umesimamia nini? Afya. Akonde tu. Akonde mpaka afe. Eh? Mnasikia? Wewe endelea kuweka mkono wako kwenye paji la uso. Umetuma nini tena? Lingine? Eh? Ummalize. Mko wangapi? Mko watatu. Kweli? Ah. Mmoja nani? Mmoja nani? Sema mmoja nani? Ni nani? Nani wa kwanza? Sema. Sema jina. Eh? Sema, usijifanye bubu. Nani? Unaona wasimamizi wanakwepa wasiseme majina. Nani? Bosi. Wa pili? Wa pili?
Kumbe anataka kulala.
Eh? Nani? Jina lake? Wasimamizi mpaka walazimishwe ndio wanaweza kutamka. Fire! Fire! Haleluya. Weka mkono wako kwenye paji. Kila pepo lililowekwa ndani ya watu juu ya paji ya uso, ya kwamba lisimamie wasio na amani maishani mwao, wasio na amani. Weka mkono wako kwenye paji. Don't go. Haya, ninawasha moto kila palipo na pepo lililosimamia, lililoharibu maendeleo, lililoharibu kazi, lililoharibu maisha, lililoharibu vijana, lililoharibu afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila penye pepo, kila pepo lililotumwa, mizimu iliyotumwa inayowasiliana na watu isiowajua, ninalipua moto ndani ya utosi wa kichwa, nalipua moto. Kama pepo uko ndani ya kichwa, lipuka, lipuka wende. Moja, mwisho ni saba. Mbili, mbili, tatu. Majini yote tatu, tatu yaliyotumwa ya kwamba mtu huyu hawezi kupata kazi, achia mikono. Ya kwamba yaliyotumwa mtu huyu hawezi kusoma akafika mwisho, toka, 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 kimbia, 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 achia, achia mikono ya watu, achia mikono ya watu. Kila mamlaka zote za pepo zilizokamata uchumi wa mtu, uchumi wa mtu, achia, achia. Tano, tano, hakuna kujificha. Mapepo yote mliotumwa, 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 hata kama mlitumwa kutoka kijijini, mapepo mliotumwa, mapepo mliotumwa, hata kama matoka kijijini, mapepo mliotumwa, hata kama matoka mashambani, mapepo mliotumwa, hata kama matoka mjini. Aya, kimbia, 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 kimbia. Achia, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Ianze kuwasha, ianze kuwasha, ianze kuwasha, ianze kuwasha. Moto, moto, moto. Sita, sita, sita. Kila mliko bakia, kila mliko bakia, kila mliko bakia. Aya, kimbia, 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 kimbia. Piga kelele wende, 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 piga Majini yote yaliyotumwa, piga kelele huko. Majini yote yaliyowekewa usimamizi, piga kelele huko. Majini yote yaliyowekewa usimamizi, majini yote yaliyotumwa usimamizi, piga kelele, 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 piga kelele. Ng'oka, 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 achia watu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kule, ng'oka kwenye kona, ng'oka agent, ng'oka mapepo yote ya kiagenti, ng'oka mapepo yote, ng'oka mapepo yote, ng'oka, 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 hata kule ng'oka, moto, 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 majini yaliyotumwa, majini yaliyotumwa kusimamia, majini yaliyotumwa kusimamia, majini yaliyotumwa kusimamia, majini yaliyotumwa kusimamia kuharibu biashara, majini yaliyotumwa kuharibu biashara, waachie watu, majini yaliyotumwa kuharibu biashara, achia watu katika jina la Yesu, achia watu katika jina la Yesu. Kila mamlaka zote zilizosimamia uharibifu, kila mamlaka zote zilizosimamia uharibifu, kila mamlaka zote zilizosimamia uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako praise, nyanyua mikono yako praise. Haleluya, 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 haleluya. Sema Yesu Kristo, leo ninakataa laana, laana, laana mtaziona leo. Hata wasiojua kama walikuwa wana laana watajua. Laana zisizo na sababu leo zinaondoka. Sema leo, leo laana zote zisizo na sababu leo, leo laana zote zisizo na sababu leo, leo laana zote zisizo na sababu ziachilie, ziachilie, ziachilie ndani ya uso, ndani ya uso, ndani ya kinywa, ndani ya kinywa, ndani ya mikono, ndani ya mikono, laana zote zisizo na sababu walizotuma, laana za kichawi, laana zote, laana zilizotumwa, achilia, achilia, vunjika, vunjika, toweka, toweka, laana, laana ndani ya mikono, toweka, toweka, laana, laana zisizo na sababu na zenye sababu, vunjika, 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 toweka leo, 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 tamka, tamka, leo, laana zisizo na sababu leo zivunjike, laana, laana zisizo na sababu ziondoke, ziondoke, laana zilizotupwa ndani ya familia ziondoke, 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 ziondoke. Weka mikono yako juu. Haya, haya, haya. Ukiwa katika mikono, pepo achia, pepo achia, mizimu achia, majini achia, majini mahaba, majini Maimuna, majini Makata, majini Makata, majini Makata, majini Makata, majini Maimuna, majini Maimuna, majini yote, majini yote, haya toweka, toweka, toweka.
Vunjika uende, vunjika uende, vunjika uende, vunjika uende, vunjika uende. Achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, vifungo vyote, achia watu, acha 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 watu. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kila kilichomo moto, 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 ndani ya nyayo, moto, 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 moto. Pepo uliyekamata roho ya mtu huyu, pepo uliyekamata usingizi wa mtu huyu, pepo uliyekamata biashara ya mtu huyu, pepo uliyekamata kazi ya mtu huyu, pepo uliyekamata maisha ya mtu huyu, toka, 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 toka. Acha watu, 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 nyanyua mikono yako, acha watu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, moto sasa unawaka, moto unawaka mahali pale, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Kazi zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa, laana kwenye biashara zinaachiliwa, laana kwenye nyumba zinaachiliwa, laana kwenye nyumba zinaachiliwa, laana kwenye nyumba zinaachiliwa, laana kwenye nyumba zinaachiliwa katika jina la Yesu. Laana kwenye biashara zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Kataa, kataa, anza kukataa, anza kukataa laana, kataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa laana, nakataa laana, nakataa laana, nakataa laana. Kataa, kataa kwa kinywa chako, sema nakataa laana, nakataa mikosi, nakataa mikosi, nakataa, nakataa utumwa aliyetuma, nakataa utumwa aliyetuma. Sema, sema nakataa, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Bado, bado hujatamka,